Asante. Nataka kushukuru Mungu kwa kuwa tumevuka mwaka vizuri. Hii ni siku yetu ya kwanza ya mwaka 2026, mwaka wa upendo, mwaka wa mabadiliko, mwaka wa utulivu na mwaka wa ushindi. Natarajia kuwa Mungu atatupea rehema na neema, atatuhurumia. Disemba ambayo tumeimaliza jana imekuwa ngumu sana kwangu. Tangu Novemba tumekuwa na vifo vingi, propaganda nyingi, ujuavyo tumeteseka mwezi huo, tukapoteza mwaka uliopita Raila, tumepoteza Jirongo, tumempoteza Kibunguchy, tumempoteza Hamasi, watoto 10 wa mtu mmoja walipotea kule. Hata tukampoteza mwalimu Munyuki, na tarajia kuwa maombi tuliyoyafanya jana na leo, Mungu atatupea mwaka wa manufaa, mwaka wa ufanisi, mwaka wa matarajio na mwaka wa urejesho. Ndiposa nawatakia kila wanalugari wote mwaka mwema, mwaka wa bidii, na haswa wanafunzi ambao ninatarajia matokeo wakati wowote kuanzia kesho wawe wamefaulu zaidi, nipata alama za A ambazo nimeweka mkazo. Shule zetu zinufaike na ziwe na ufanisi. Kwa upande wa maendeleo, tuna mipango mingi. Kwanza ninatarajia kabla ya mwezi wa 4 tuwe tumemaliza kujenga soko la Chekalini na soko la Palipepa, na tumemwalika tena rais kuzianzisha rasmi. Ninatarajia pia katika mwaka huu wa 2026 mwezi wa 9 tuwe tumemaliza ule mjengo mkubwa tunaofanya pale Kivaywa High School wa ghorofa tatu la bweni la kisasa la milioni 155. Ninatarajia pia katika mwaka huu tuwe tumemaliza tuition block ile inajengwa pale Chevaywa TTI, na tuwe tumeelekea kumaliza mjengo wa student village pale TTI pia. Ninatarajia kwa miezi 6-7 ijayo shule mpya ambayo tunazindua pale, majengo mpya Mahwabye na Sango tunazindua mwezi huu ambao tumeanza leo, ziwe zimekamilika. Ninatarajia pia kuanzisha ujenzi wa ghorofa pale Saisi na Buika Primary na kukamilisha jengo ambalo lilikwama kwa miaka zaidi ya 10 pale Buika Secondary. Natarajia kuanzisha rasmi kuanzia tarehe 10 shule ambayo imekamilika ya Muhomo, shule ambayo imekamilika ya Mahiga, shule ambayo imekamilika ya Maturu ambazo ni shule za ghorofa. Nina matarajio makubwa kwamba jengo la Mwibona tutalianzisha kabla ya mwezi wa 4, itakuwa limekamilika, na pia hili la Kipkaren Rural. Jengo ambalo ni la milioni zaidi ya 45 la St. Cecilia pia natarajia tuwe tumelikamilisha. Kwa upande wa barabara, kuanzia mwezi huu tunaanza kukarabati barabara ambazo ni za tunawekea murram barabara ya Mbande Makukuni ambayo inatoka pale Mbande Manyambirima mpaka Makukuni. Kuna barabara ya kutoka Kiriboti mpaka Muhomo kuelekea pale Chevaywa TBC. Ninatarajia barabara ya kutoka pale Manyonyi Lumama mpaka Mufutu, barabara ya kutoka pale Lwandeti kukuja mpaka River Nzoia. Ninatarajia barabara ambayo inatoka pale kwa 400 kupita kwa Muganga kupita kwa Malesi mpaka Sipande. Nimetafutia pesa na tutakuwa tunazitengeneza upya.
Nina pia tarajia kwamba kazi ambayo tumeanza pale Turbo Sikhendu, barabara yetu kubwa ya lami, itaelekea kabla mwaka huu ufike, tuwe tunatarajia kumaliza. Barabara yetu ya ambayo inaendelea ya Stage Punda kuja mpaka Majengo, mpaka Mugunga, mpaka Munge, tunatarajia pia iwe inaelekea vizuri kuwekewa lami. Nina matarajio makubwa kwamba mwaka huu tutaanza kuweka pesa kwa barabara ya kutoka Lwandeti kuelekea Lugari Station. Mambo mengi ambayo tumeipangia. Pia maji yetu ya pale Manyonyi imebaki iko 75%, ile 25% tutatarajia ikamilike. Mjengo wetu ambao tunajenga pale KMTC inatarajia kwamba tutakuwa karibu kuumaliza, na mwaka huu Scania itaingia Kivayo High School.